Umesema kwamba wiki moja dampo litakuwa limeondoka, na wiki moja hiyo nitaifuatilia iwe wiki moja ya ukweli. Hatutaki maneno, tunataka nini? Tunataka vitendo. Dampo hilo liondoke, na baada ya dampo hilo kuondoka, sasa mkae chini muone mnakuja na utaratibu gani dampo hili lisirudie tena kujaa kama hivi. Uende ukakae chini, ujipange, uje na mkakati ambao hatutaona tena hii hali inajirudia. Michango ya soko 5,000 nadhani majibu mmeyapata. Kama unatoa 5,000, 10,000 kwa miaka mitatu bado mnalalamika. Wako wanaotoa ushuru kwa kila siku. Nadhani ni swala tu, kama mnaona hamkubaliani na hiyo 5,000, mnataka 1,000 moja ya kila siku, ni swala la kukaa. Na ndio maana tukasema kwamba lazima kuwepo na uongozi wa kusimamia nini? Wa kusimamia soko, ambapo sasa uongozi huo utachukua maoni kwa wanafanyabiashara hapa na kuweza kuyawasilisha kwenye uongozi kwenye sehemu husika, waje na mkakati ambao mtakuwa mmekubaliana wote. Kuna swala la kusema tutafute vifaa zaidi vya kisasa kwa maana greda na makenta kwa ajili ya kuzoa taka. Swala hilo tumelichukua, tutaona namna ya kulifanyia kazi kwa wakati mwingine. Swala la vifungashio limejibiwa, lakini vifungashio kama alivyosema tunafuata sheria za nchi. Hatuwezi tukaja Kyerwa kama Kyerwa tukatengeneza sheria zetu tofauti na vifungashio tofauti. Kwa hiyo ni swala ambalo limechukuliwa, lakini kama alivyoeleza afisa biashara wenu ataona namna gani ya kukaa na nyinyi kuona ni vifungashio gani mnatumia kwa zaidi na aweze kuwashauri kitu ambacho kitawasaidia zaidi. Swala la wizi amelijibu vizuri kamanda, tumpigie makofi. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Wakina mama tunaweza hatuwezi? Tunaweza. Mama Samia oye! Soko la kuuzia samaki tumepewa majibu na naamini ndani ya mwezi mmoja nitarudi kukagua kama hilo soko limefikia wapi. Ndugu zangu wana Nkwenda, kote nakopita kero namba moja nakutana nayo NIDA, lakini nashukuru sana Nkwenda mko shwari. Hakuna aliyenyanyuka kusema hakuna NIDA. Mama Samia na serikali yake ilivyokuwa sikivu inaendelea kupambana na swala la NIDA. Kuna NIDA 500. Sasa sijui hiyo taarifa mnayo au hakuna. Kuna NIDA ambazo ziko tayari, vitambulisho vimeletwa kwenye ofisi ya kata. Niwashauri ndugu zangu, kuna kata moja nimeenda, vitambulisho vilipelekwa 700 tangu mwezi wa 5 havijachukuliwa. Lakini ukija kwenye mkutano watu wanakuambia NIDA, ukienda kupekua kule kwenye kata unakuta vitambulisho havijachukuliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tuende ofisi za kata tukaangalie NIDA zilizopo, kama ni ya kwako chukua. Na NIDA hizi zinatolewa ni bure, asije akakwambia mtu toa hela. Sio kwenye kujaza fomu, sio kwenye kupokea kitambulisho, NIDA ni bure. Lakini kwa wale ambao watafika wakakuta NIDA zao hazipo wala namba hawana, bado tusubiri. Kama ulijaza fomu NIDA utapata. Kama hujajaza fomu tukajaze fomu. Kuna watu wengine nao pia wana tabia, ukienda kwenye mkutano ukiuliza tatizo la NIDA ananyosha kidole, lakini ukimuuliza umejaza fomu, hajajaza. Sasa haiwezekani hujajaza fomu alafu unakaa unasubiria NIDA. NIDA hautakuja ugongeo uambiwe NIDA hii hapa kama wewe mwenyewe hujajaza nini? Hujajaza fomu. Kwa hiyo tukajaze fomu. Pamoja na kujaza fomu, wako wanaojaza fomu wamekaa muda mrefu NIDA haziji. Sababu ni nini? Unajikuta umejaza fomu ile vibaya. Jina la baba yako lililoko kwenye vitambulisho vyako na vielelezo vyako na ile kwenye fomu inakuwa ni tofauti. Jina lako wewe mwenyewe na vielelezo vyako vinatofautiana. Kwa ile fomu automatically haitafanyaje? Haitaendelea mbele. Kwa hiyo tuhakiki mara mbili mbili majina na taarifa zetu tunazoziweka ziwe sahihi, na viambatisho unavyoviweka na fomu inayojaza ishabihiane. Tunaelewana wananchi? Watu wengi unakuta hana NIDA, alijaza fomu, amekaa kimya. Rudi kuuliza tatizo ni nini. Inawezekana tatizo ni dogo tu, umekosea kwenye herufi moja ya jina, unarekebisha, unapata NIDA. Kwa hiyo tuwe na tabia pia ya kufanya nini? Ya kufuatilia. Tusikae tu nyumbani tukalalamika NIDA wakati sisi hatuchukui hatua yoyote. Swala la wafugaji kuachia mifugo ovyo Nkwenda, hili niseme nilichukue niende Nikalitafakari na kuja na mkakati na mwarobaini wa kukomesha hii tabia. Yaani lazima tuje na mwarobaini wa kukomesha hiyo tabia. Haiwezekani watu waachie tu mifugo alafu ikikamatwa waendi kuchukua bado wanarudishiwa. Yaani hiyo haiwezekani. Haiwezekani watu kujifanyia mambo kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Baada ya kusema hayo, niseme nimefurahi sana kwa kuwaona, nimefurahi sana kusikiliza kero zenu, kero ya barabara, kero ya mtaro, tutawasilisha TARURA na kufuatilia kuona tunatatuaje kero hii. Basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.